Mtazamaji wa Global TV Online, siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2016, karibu katika kipindi cha magazeti asubuhi ya leo, ambapo katika magazeti ya jumba la habari Global Publishers ninalo gazeti moja, gazeti la Uwazi, ambapo katika ukurasa wa mbele stori kubwa ambayo imeandikwa na gazeti hili na kupewa uzito ni kuhusiana na Takukuru yashika utajiri wa maaskofu, wamo wachungaji, wamo pia mashehe, lakini watatu wamekamatwa. Kigogo amtaja Rais Magufuli. Habari kamili kama unavyoziona ukurasa wa mbele wa gazeti hili, pamoja na habari picha za baadhi ya viongozi wa dini ambao utajiri wao unashikiliwa na Takukuru. Na baada ya kusema hayo, pia gazeti hili katika ukurasa wa mbele limeendelea kuandika story kuwa trafiki aliyetukanwa na mke wa waziri hajapandishwa cheo. Je, nini ambacho kinaendelea kuhusiana na trafiki aliyetukana na mke wa waziri? Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako la Uwazi la Jumanne ya siku ya leo ili ujue habari kamili ambazo zimejiri. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili bado tunawakilisha jumba la habari toka Global Publishers, ambapo zimebaki siku 8 msomaji uweze kujishindia nyumba hii ambayo ina kila kitu ndani, ina furniture, lakini pia unaambiwa kata kuponi ukurasa wa pili. Na baada ya kukata ututumie kupitia mawakala wetu waliopo karibu na wewe, alafu baada ya hapo pia siku 8 zinazokuja uende ukaibuka mshindi wa nyumba hii. Na iwapo upo nje na mipaka ya Tanzania, usikose kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki waweze kununua. Wakishinda basi washinde kutokana na kauli yako ambayo uliwapa convince, wakaweza kununua magazeti kwa jumba la habari Global Publishers. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji wangu, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa ndani ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uwazi. Ukurasa wa nyuma, mtazamaji wangu, stori kubwa ambayo imeandikwa na gazeti hili na kupewa uzito ni stori kidogo ambayo ni ya kusikitisha. Aliyemla nyama mwanawe huyu hapa. Habari picha zikiwa zinaonyesha sehemu ambayo binti alibanikwa, lakini aliyemla nyama huyu hapa, picha yake ikiwa inaonekana. Habari pia zinaendelea kutuambia kuwa baada ya kumuua akambanika kama mshikaki. Habari zikaendelea kutuambia pia zaidi, kinachozidi kusikitisha mtazamaji wa Global TV kwamba pia amemuua mke pamoja na mtoto mwingine. Kisa kinashangaza. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti hili katika ukurasa wa nyuma na kupewa uzito ni kuhusiana na mdosi mbaroni kwa ujambazi. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti lako pendwa, gazeti la Uwazi. Habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni kuwa kanali feki atapeli vijana 62 kwenda jeshini, waliishia kunyolewa na viwembe tu. Alafu baada ya hapo pia wakaliwa 200,000 zao, wanazililia fedha zao. Je, huyu kanali feki kuhusiana na kutapeli wa vijana story imeendaje? Yeye amepatikanaje au ni kipi ambacho kinaendelea? Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Uwazi la Jumanne ya siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo, sina la ziada kutoka kipindi cha magazeti cha Global TV Online. Langu jina ni The King Kelvin Shayo. Sija kusahau mtazamaji wangu ambaye unanitazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ukazipata habari hizi pamoja na nyingine nyingi sana ambazo zipo ndani ya kurasa za ndani za gazeti hili la Uwazi pamoja na habari nyingine nyingi katika website yetu ya www.globalpublishers.co.tz. Sina mengi mtazamaji wangu, ni kushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online. Kama haujasubscribe, wakati ni wa kwako kufanya hivyo, bofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe unazipata habari zetu mara tu zinaporuka. Bye bye kwa sasa, nikutakie wakati mwema. Langu jina ni The King Kelvin Shayo.